Oh no no, yeah. Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi.
Kiukweli umenikumbusha enzi zile tulivyokuwa tunaishi kwenye kituo cha kulea watoto yatima. Kimsingi kipindi kile tulikuwa tunaishi kwa kujaliana sana, tofauti na sasa hivi. Yalikuwa maisha mazuri sana, yaani yalikuwa ni maisha ya kukumbukwa.
Unamaanisha nini, Chris?
Unajua maisha yana vitu vidogo sana ambavyo watu hawataki kuyapoteza. Kitu kikubwa ninachokumbuka mimi ni vile mtu akienda kuchokoza ugomvi, ugomvi huo unakuwa ni wa kwetu wote. Yaani tunajikuta wote tunakuwa ni wenye huo ugomvi, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi kila mtu ana maisha yake. Sasa hivi kila mtu anaweza akaamua anachokitaka. Sasa hivi mtu anaishi anavyotaka, anaongea anachojisikia mwenyewe. Yaani kiukweli maisha yako spidi sana.
Naelewa amekuumiza kiasi gani. Najua sasa hivi unapitia maumivu ya moyo kiasi gani. Najua sasa hivi unatamani hii ingekuwa ni ndoto, lakini ndio uhalisia sasa. Nakumbuka ulikuwa ukitufundisha kuwa maisha hayajawahi kuwa marahisi. Kwa hiyo tuchunge sana kila tunachokuwa tunakifanya, basi tusipoteze msingi wa maisha yetu. Kwa Chris, msingi wa maisha yetu ni wewe, na hatupo tayari kukupoteza.
Kweli.
Pole sana rafiki yangu, unaonekana sio mzuri kwenye kuwakosea watu. Jambo jema, maana naenda kukutumia ili nianze maisha yangu mapya nikiwa ni mwenye furaha, na sasa safari yangu inaanza na wewe.
Mage. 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 Wa Mage fungua. Wa Mage. Wafungua.
Nisubiri nakuja. Kuna jambo namalizia kuweka sawa.
Fungua huyo.
Nakuja. Oh. Umeamka? Endelea kupumzika ukae sawa.
Nimesikia mtu anagonga mlango afu kwa ukali na ni sauti ya kiume. Vipi, kuna tatizo?
Ah, no, no, no. Hamna tatizo lolote. Tatizo litokee wapi sasa? Alafu si unajua hizi ni nyumba za watu tu, nyumba zetu za Uswahilini. Kwa hiyo alikuwa baba mwenye nyumba. Na kama unavyojua nyumba zetu za Uswahilini hazina mipaka ya muda wa mwenye nyumba kuja kugonga kwa ajili ya kudai. Kwa hiyo usijali, hamna tatizo lolote.
Okay. Right. I think natakiwa kuondoka. Muda umeenda sana.
Ah, no, no, no. Ipo hivi. Wewe ungepumzika tu leo kwa sababu tatizo bado ni bichi. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukarudi kule ukaibua tatizo upya, ukaanza kuzungumza. Na hata na hivyo tunahitaji kupata solution kwanza. Kwa mimi ningeomba tu leo ulale.
Unamaanisha nilale kitandani kwako?
Yeah, hamna tatizo. Unapumzika then tukipata solution kesho tena nyumbani.
Nimezama nikazamia kwenye penzi sijiwezi oh. Maana huyu wa sasa ananiweza, ananiliwaza, napewa gatanga kutoka bara, ananichanganya.
Bila shaka utakuwa Sophie.
Kwani tuliwahi kuonana sehemu? Mbona mimi sikukumbuki?
Du, kweli siku hazigandi. Umekuwa mkubwa sana Sophie. Mimi ni Fei.
Ah, hapana, mimi sijakukumbuka kikweli.
Au nimekosea apartment? Lakini wewe si Sophie? Sasa unashindaje kunikumbuka mimi Fema, mchumba wa kaka yako Chris, kweli?
Oh, kumbe ni wewe. Kiukweli umebadilika sana tu, yaani umependeza. Hata hivyo, si ulikuwa unaishi nje ya nchi? Kwa hiyo sijategemea kiukweli kama unaweza kuwa hapa muda huu. Oh. Welcome.
Asante.
Sijaelewa. Leo umeniita kwa jina langu mke wangu, ndio tumefikia huko? Sikia mama, usinifanyie hivyo. Yaani unajua fika kinachonileta kwako kila siku ni upendo wako wa dhati, heshima na kila sifa za kike ulizopewa na Mwenyezi Mungu. Tafadhali usinifanyie hivyo basi.
Sikia nikwambie kitu. Sitaki kukuona tena nyumbani kwangu. Subiri mahakama ipange tarehe ya talaka. Kila mtu aishi maisha yake kwa sasa.
Oya Mai, wafungua.
Nimezama nikazamia kwenye
Karibu mwaya.
Asante.
Karibu pia kinywaji. Naomba unisamehe kweli, maana sikufanya kusudi kutokufahamu. Si unajua tena kipindi kile tulikuwa bado wadogo.
Naelewa ni muda sana tujaonana, hivyo usijali.
Poa, karibu.
Asante.
Sophie. Sophie. Kwani Jafari hajaja?
Nikisema ntaje madhaifu ndo nakosea. Ay, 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 ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea mie ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilini hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu.
Kaka Chris! Chris! Tafadhali pigia emergency. Kaka Chris!
Sister Manka, mbona unaniangalia hivyo?
Umeniita, nimeitikia wito. Sasa nizungumze nini?
Mbona sasa hivi umekuwa na kiburi cha kunijibu hivyo? Kwa mara nyingine, Fei ameenda wapi?
Sijui, atakuwa chumbani kwake, maana alitoka muda mrefu kumtafuta mwanaume wake. Sasa sijui kama karudi au la.
Hivyo tu. Siku ya kwanza mlisema mnafahamiana vizuri na Fei, mkanionyesha ni watu ambao mnapendana, tena ni upendo wa mama na binti yake. Leo imekuwaje? Mbona ni kama unamwongelea mtu ambaye hakuhusu? Yaani kana kwamba hujali chochote kuhusu yeye.
Sasa mbona kama mnanitafutia sababu? Nimesema ametoka. Unataka niseme nini tena hapa? Au unataka niendelee kukaa hapa sebuleni nikimsubiri mtu ambaye ameenda kwa mwanaume wake?
Nimeishi na Fei muda sasa, hajawahi kutoka bila kuniambia. Lakini pia nilikupa taratibu za hapa ndani. Kwa nini wakati anatoka kunipigia simu? Hufikirii kwamba mida hii kinaweza kikamkuta chochote kitu?
Ah, mnanichanganya tu. Acha nikapumzike zangu. Kama utaenda kumtafuta kajisumbue mwenyewe. Yule ni binti mkubwa sasa hivi.
Nitulize kwanza mtoto wa kiume. Haraka zote hizo unatokea wapi? Yaani mwenzetu unataka kujua aliye mgonjwa asubuhi hii? Yaani usiku mzima nimekaa na kupigia simu zangu hupokei.
Sophie, listen. Hapa ni hospitali. Na mwache kupiga kelele. Nitakwambia yote hayo, lakini kwa sasa hivi naomba uniambie tu kaka Chris anaendeleaje.
Unamhitaji? Kaka. Yaani wewe kumuita kaka Christopher. Haki ya Mungu. Yaani umesahau kama ulichokianzisha ndio kimeleta haya yote. Yaani huoni hata aibu.
Sophie, nikukumbushe tu hapa tupo hospitali. Hebu acha kupiga kelele basi. Acha ujinga. Okay, fine. Niambie, yuko wadi gani nikamwangalie mwenyewe? Maana naona kama unanipotezea muda tu.
Na nyinyi kama akisema hataki kukuona, utafanyaje Mr. Jafari?
Nimelala hapa kwa muda gani?
Kwa nini uulize umelala hapa kwa muda gani? Chris, unajua umenitisha sana eh? Na kwa nini urudie makosa ambayo niliyafanya mimi? Na tena wewe ndio ulinizindua kwa maji ya bafuni. Kwa nini hivi lakini?
Yeah. Oh, no, no. Yeah. Mm. Nikisema nitaje madhaifu ndo nakosea. Ay, ay, ay. Nikisema nianze kukufuru sina kuonea yeah. Ah.
Halali yangu ndo fungu langu, moyo wangu nilinde hisia zangu, kiwa mbali na mboni zangu, mwenzio nateketea.
Halali yangu imegeuka simanzi, kutwa vilio, ni nani anijua haki?
Naelekea kuzama nyuma.